Habari za uzima. Mungu akubariki sana. Amen. Ni siku njema leo ambayo Mungu atajitukuza kati yetu. Amen. Yes, kuna kitu Mungu lazima akifanye kwako ambacho kitamtukuza yeye na kitakutukuza wewe hapa duniani pia. Haleluya. Haleluya. Kila jambo lina wakati wake kwenye maisha ya mwanadamu, na kila kinachotokea kina kusudi. Amen. Wewe hapa ulipo kuna kusudi la Mungu. Amen. Na kuwepo kwako hapa kuna sababu kubwa sana. Amen. Ambayo sio ya kawaida. Na leo Mungu ataithibitisha sababu ya kwa nini uko hapa.
Amen.
Amen. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Kuna jambo nataka leo tulifanye, na tulifanye kwa imani, na likatokee vile ambavyo tutalitamka. Andika, zungumza unachokiona. Zungumza na unachokiona, sorry. Zungumza na unachokiona. Zungumza na unachokiona. Mungu anawapenda sana.
Amen.
Anatupenda kwa sababu anapozungumza na sisi sio jambo la kawaida. Amen. Lakini anapoandaa meza ili wewe ukaketi pale ukaonekane kwa ajili yake, ni upendo sio kawaida. Na leo ameandaa nafasi mpya kwa ajili yako ambayo hakika utamshuhudia kwa makubwa. Anasema zungumza na unachokiona. Zungumza na unachokiona. Kila kitu tunachokiona kipo kwa sababu kilizungumzwa, kilitamkwa. Amen. Haleluya. Hakuna kitu kilitokea kwenye maisha yako hakikutamkwa. Furaha, huzuni au chochote unachokiona kilitamkwa sehemu. Aidha ulikitamka wewe, ama alikitamka Mungu mwenyewe, ama shetani alikitamka, au watu wanaokuzunguka walitamka. Na ndio maana kipo kinaishi. Amen. Haleluya. Kwa hiyo nini kilitokea? Ni kwa sababu ya mkini. Wewe unaona kilichopo ila hujui kimekuja kujaje kwako. Kwa kitu kilichotamkwa kwenye maisha yako kitaondoka kwa kutamkiwa pia.
Amen.
Amen. Kama ni magonjwa ambayo uko nayo, kama ni tabu ambazo unazipitia, zilikuja kwa kutamkwa. Kuna eneo lilitamka juu ya jina lako, uwe hivyo ulivyo, uishi maisha hayo, na wewe utaiambia ya maisha kwa kutamka kwamba sikutaki wewe maisha, mimi sio wa staili hii.
Amen.
Amen. Haleluya. Ulipoumwa ukaenda wakapima wakakukuta unaumwa ugonjwa fulani, then na wewe ukaubatiza ukaupa nguvu kwamba mimi naumwa TB, ukasema mimi naumwa UTI, mimi naumwa si nini, ukasema. Uliposema manake ukausaidia ule ugonjwa na kile kilichotamka ugonjwa uje kwako vikawa na nguvu. Leo vinakutesa kwa sababu ulikiri kwamba vipo. Yes, ugonjwa upo, unauona, hata ukiukataa upo. Amen. Hata ukisema siumwi, lakini upo. Lakini kuna namna ya kuishi pasipo ugonjwa kukutawala, ila wewe ukautawala ugonjwa ule, alafu kaondoka juu yako.
Amen.
Haleluya. Kinachosababisha watu tushindwe leo, hakuna uumbaji ndani ya mtu wa leo.
ila kuna uharibifu ndani ya mtu wa leo. Mungu alipotuumba, Biblia inasema kwamba alituumba kwa mfano wake. Alipotufanya kwa mfano wake, shetani akaja akaondoa ule mfano, akakaa yeye katika ile nafasi ambayo tulipewa kuumba. Amen. Ukisema kama Mungu aishivyo, isifike Jumanne sina fedha ndani ya nyumba yangu, umeshaumba. Anga linaanza kusikia. Kuna sehemu penye pesa zako panaanza kusikia. Kuna watu wenye pesa zako wanaanza kusikia, wanaanza kuvutwa kwamba kuna mtu ametamka, nasikia, natamani, nasikia nimbariki baraka. No, so anasikia, no, kuna neno umelitamka limeenda ulimwengu wa roho, linaanza kusumbua masikio ya watu kwamba haifiki Jumanne nataka pesa zangu zije hapa. Haleluya. Apostle, ninadai watu wengi, sikiliza, unawadai hawakupi kwa sababu hauna vigezo vya kupata, vya kupewa. Ndani yako hamna nguvu ya kusema ni za kwangu. Haleluya. Ulishanyang'anywa uwezo wa kutamka juu ya mali zako. Manake waliopo wamekutawala sasa hivi, wamemiliki maisha yako, na ndio maana vitu havitokei kwa sababu nguvu ya kinywa chako imefungwa ama umenyang'anywa, haipo kabisa, na ndio maana unatawaliwa. Haleluya. Tufungue Biblia kwanza tuone Mwanzo 1, tuanzie 1, tuanzie hapo 1. Imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sema, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yes. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Amen. Sikiliza. Uumbaji wa Mungu haukuja tu ghafla. Mungu aliwaza kwanza. Aliwaza namna gani aumbe, namna gani afanye. Aliwaza kwanza. Alipowaza ndipo alipoanza kutamka. Amen. Alipowaza ndipo akaanza, okay, sawa, iko hivi, nifanye vile. Akaanza kuweka. Baada ya kuanza kutamka sasa, akaona vyote alivyoviweka pale kuna kitu kinatakiwa kuwepo. Amen. Kuna kitu kinatakiwa kuwepo. Manake ni kwamba ndani ya mawazo yako, baada ya kuwa umewaza, unatakiwa kumwomba Mungu ajinue ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako, nafsini mwako, mwilini mwako, akilini mwako, kwenye ufahamu wako, akupe uwezo wa kujua ni kitu gani kinatakiwa kitamkwe juu ya yale ambayo umeyaona ili mambo yatokee. Haleluya. Unatakiwa ulipoona, alipoona akaona maji, akaona giza, akaona mbingu, akaona nchi. Amen. Lakini kuna kitu akakiona sasa, anatakiwa kitamke kitokee juu ya vile ambavyo ameviona. Amen. Akasema hivi, Mungu akasema iwe nuru. Mungu alipokuwa anasema vilikuwa vinatokea. Amen. Rudi nyuma ujiulize, mimi hapo kenda 26 asema akawaza tena, akaona kuna kitu kinapwaya, akasema no, hapa nimeshaviumba vyote, wanyama, kila kitu, lakini sijioni mimi katika nafasi ya utendaji, sijioni mimi, nini nifanye? Akasema no, nitamfanya mtu kwa mfano wangu. Huyu mtu nitampa kila kitu hapa duniani, manake huyu mtu atatawala. Unajua, unapotawala manake una uwezo wa kutamka, unaweza kufanya unachokitaka wewe ukiwa mtawala. Mfalme akiwa anatawala nchi ama rais akiwa anatawala nchi, anatamka nendeni mkafanye hakuna anayejiuliza maswali mawili, ni kwenda haraka haraka sana kufanya nini. Ndivyo hata wewe umepewa hiyo authority ulimwengu wa roho, kwamba nasema hivi, kuanzia leo ndani ya nyumba yangu sitaki mapooza. Tangia uliposema sitaki mapooza, hilo neno lina mamlaka kama ndani ya kinywa chako kuna nguvu za Mungu. Linakwenda sasa kuanza kuchimbua ndani ya nyumba. Unashangaa unaota ndoto, Kuna miungu inaishi ndani ya nyumba yako. Sasa ulipotamka, roho zinaanza kupigana pale pale. Roho yako na roho zile na roho ya Mungu anakuja katikati pale kuanza kukusaidia. Uko pamoja na mimi? Lakini sasa mwanadamu leo umekosa nguvu. Uwezo ulionao ni wa kutamka, sisi kwetu, sisi hivi ndivyo tulivyo. Kwetu hakuna aliyejenga, manake na wewe ni miongoni mwa ambao na wewe unathibitisha kwamba kwetu hakuna aliyefanya nini. Kwa nini usianze kutoka kwenye kwetu uanze kusema mimi mwana wa Mungu nakataa maisha ya nyumbani kwetu, mimi najitenga na wakwetu, naingia mahali palipoinuka patakatifu pa Bwana, nitajenga kama Mungu aishivyo. Amen. Hey, kwa sababu whether kuna mizimu au kama kuna nini, unapozoea kutamka positive issues kwenye maisha yako vinaanza kukuishi. Amen. Sisi Wahaya. Amen. Whether nimesoma sijasoma, mimi nimesoma. Umeelewa? Na ndio maana ukimkuta mwaya mjinga ujue baba yake sio mwaya, ila alijipendekeza. Imeanza sifa eh? Hey, kwa sababu mwaya mjinga bado ana akili. Haujawahi kuona? Yaani unamwona kabisa kwamba akili hazimo, lakini anakuambia yeye ana akili na anamiliki makubwa. Mwaya anaweza akakwambia hivi, mimi namiliki magari. Sikiliza hapo unaponiona hapo, unamkuta sehemu anatembea, gari langu limeharibika, liko garage. Kwa hiyo hapa nasubiri watengeze afu nitaenda. Hataki kujishusha, na ndio sema tu shetani ametukalia. Kuna umasikini sio kawaida Bukoba, sio kawaida. Ni kwa sababu tunajisifu, lakini ni roho ambayo inamtukuza Mungu bila kujua. Unapoona udhaifu ndani yako kauheshimu, udhaifu unakuwa Mungu wako. Amen. Unapoona udhaifu uko ndani yako, unapoona kuna tabia iko ndani yako, manake una hasira afu unasema nitakuzengua, unijui, nitakuzengua mimi nakukatakata mapanga. Sio sifa, ni upumbavu, ni ujinga ambao umepitiliza. Haleluya. Unapoona udhaifu ndani yako ukasema hivi ndivyo nilivyo, huyo ndo Mungu wako, anabaki pale pale, huyo ndiye atakayekuwa anakubariki. Sasa baraka zake hazipo, ni laana. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa kuna vitu lazima uanze kuviishi, kuna vitu uanze kuvitazama, uanze kwenda. Alafu sasa ukishaona kwamba waliokutangulia walikuwa hawana chochote, manake na uko miongoni mwao, anza kutazama Yesu anaishije. Amen. Anza kutazama Yesu Kristo anaishije. Ukishaanza kuona Yesu Kristo anaishije, anza kuzifata nyayo zake, vile anavyoishi, anavyokutaka uishi. Kitakachotokea ni nini? Utaanza kuumba, utaanza kutengeneza, utaanza kujenga taratibu. Kuna vitu vitaanza kubadilika. Haleluya, haleluya. Mungu aliona na Mungu akasema iwe nuru. Mungu akaendelea kuumba, akasema ikatokea. Akaumba, akaliondoa giza, akaliweka juu, akaweka mchana, akaweka mwezi, akaweka kila kitu, vyote alivitamka kwa kinywa. Amen. Nini kimekuponza wewe leo? Umekengeuka. Wewe unayo mamlaka kubwa sana, but kwa sababu ya dunia inayokuzunguka umeamua kuipeleka dunia katika akili zako na kuipa nafasi, na dunia haina Mungu. Amen. Dunia haina nini? Tumezoea kusema kwamba Mungu yuko kila mahali, lakini Mungu tunasema yuko kila mahali, mbona umuoni? Kama hata kwako yupo ndisi kila mahali, mbona umuoni hapo ulipo? Mungu yuko kila mahali, lakini mahali ambapo yupo Mungu unatakiwa kuwepo na ujue kama nipo, lakini sio kila mahali ulipo Mungu yupo. Amen. Mungu yuko kila mahali, hata baa Mungu yupo, haujui tu. Lakini wewe kwa sababu ya baa ulivyoipeleka, Mungu hayupo.
Mungu anaweza kupeleka wokovu ukawa unakunywa bia huko bara ukasikia naokoka leo. Yuko pale pale. Lakini wewe jinsi ulivyo umemfukuza Mungu hata pale. Na ndio maana vitu vingi vinavyotokea vinatokea hata wewe mwenyewe unajiuliza kwa nini? Kwa nini? Haleluya. Siku moja niliwahi kujiuliza ni mtu gani ambaye hataki msaada wangu? Amen. Nikaa namtafakari Mungu, naanza kuwaza Mungu huyu hajawahi kutaka msaada wa mtu yeyote amsaidie, ila sisi ndo tunataka msaada kwake. Manake nikagundua kwamba kumbe kwa sababu yuko above all ya vitu vyote unavyoviona, manake mimi natakiwa kumfanya Mungu awe wa kwanza na wa mwisho. Namba yangu ni ipi kwa Mungu? Amen. Namba yangu ni ipi kwa Mungu mimi? Kama ye Mungu ni wa kwanza na wa mwisho, katikati hapa kuna namba gani hapa? Nikajua kwamba mimi hapa katikati natakiwa kuhakikisha kwamba nafanya kila ambalo litamvutia Mungu aendelee kuwa mbele na nyuma yangu, ili sasa kila nitakapotembea Mungu anaambie tamka, Mungu anaambie ishi vile, Mungu anaambie tembea vile. Haleluya. Haleluya. Kinachokushinda ndio hicho, hujampa Mungu nafasi kuwa Alfa na Omega. Hujampa Mungu nafasi kuwa ndani ya ulimi wako. Hujampa nafasi. Hujampa nafasi Mungu kutembea kwako, hujampa nafasi. Na ndio maana maisha ambayo unayaishi ni maisha ya giza, ni maisha ya ajabu yasiyokuwa na maana. Ndio maana Mungu haonekani kwako. Kristo wa leo kimchunguza vizuri, anamtaka Mungu, lakini vinavyomfanya Mungu awepo kwake havitaki. Hello? Haleluya. Yaani wewe unamtaka Mungu sana, lakini vinavyomfanya Mungu awepo kwako huvitaki. Huvitaki kabisa. Yaani huvitaki hata kuvisikia. Hutaki kulipa gharama. Hutaki kutoa gharama ambayo itamfanya Mungu amke kwenye kiti chake aseme yes, lazima nikubariki. Hutaki. Hutaki. Uko bize, hata maombi yako unayoomba yamgusi Mungu, yanagusa haja za moyo wako tu, hayamgusi Mungu. Ndio maana Mungu afanye, hawezi kufanya unavyovitaka wewe. Siku mpaka Mungu usababishe mapenzi yake yatimizwe, ni mpaka utimize mapenzi yake hapa duniani, ndipo atatimiza ya kwake. Hawezi ukatamka vikatokea. Sikiliza, maombi unayoomba sio kila maombi yako powerful. Amen. Sio kila imani ulionayo inakusaidia. Vitakusaidia until Mungu atakapokuwa kwako. Amen. Vitakusaidia mpaka Mungu atakapokuwa kwako. Asipokuwepo utaabudu sana. Nimewahi kujiuliza swali, nimewahi kuwaza sana. Kuna watu nawaangalia hata makanisani wakiwa wanaimba, unaona jamaa huyu Mungu lazima ashuke. Amen. Mungu anafanya nini? Lazima ashuke. Lakini nikiangalia maisha yake yana shida, lakini ana uwezo wa kumshusha Mungu na Mungu akafanya kazi. Amen. Haleluya. Sio, unaelewa eh? Ukimwangalia anavyoomba, akiombaga hata watu huwa wanabarikiwa. Na moja ya kitu ambacho sikipenda kwenye maisha yangu mimi kuomba alafu watu akasema anajua kuomba, sio sifa ya muhimu sana. Yaani Baraka anajua kuomba, Baraka anajua kuimba, akiimba unasikia uwepo, alafu baadaye Baraka uwepo unamsaidia nini? Hauna msaada, yamkini ni maskini, yamkini ana chochote, hakuna ambacho kinazalishwa baada ya ule uwepo kushuka. Why? Kwa sababu alipoimba aliimba kwa ajili yako uingie katika uwepo ule. Baada ya pale hakuna anayeishi tena ndani ya uwepo huo, anauacha pale pale. Nini kinatokea? Maisha yanakuwa ni magumu. Amen. Maisha yanakuwa ni magumu. Uko hapa, hata hapa leo umekuja na Biblia na unamtaka Mungu, umuoni, sahau. Hello? Tuko pamoja eh?
Lakini umekumbuka pochi, si ndivyo mama eh? Mungu akubariki na pochi yako. Lakini kama umekuja hapa, nasema hivi, unamtaka Mungu, lakini vinavyomfanya Mungu awepo kwako uvitake. Umevaa nguo ya 25,000, umesuka nywele za 50,000, Biblia 24,000 inakushinda. Unasema mimi ni Mkristo aliye hai. Wewe umekufa, ni marehemu. Haleluya. Una makoromboizo mezani, unapaka kila lipstick ambayo inakuja, nyekundu, nyabluu, njano, manjano, unapaka kila kitu. Una perfume, perfume ulizonazo tukihesabu pesa ambayo una smartphone hapo 500,000, 600,000, wengine milioni, wengine 300,000, wengine 2, 200,000. Simu ambayo umejaza pornography, umejaza nyimbo za dunia, umejaza udaku sio kawaida, kila connection inayotoka humo. Wewe ndo mpiga ramli kabisa wa watu wengine. Wewe ndo mtoa taarifa ya connection. Na unakuja, baba niko mbele zako, nani akusikie? Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo atakaye kusikia wewe kwa hicho ambacho unakiishi? Tukiingia kwenye historia ya YouTube, kuanzia picha ya kwanza mpaka ya mwisho, hakuna mtumishi hata mmoja, hata uliye naye umsikilize. Haleluya. Ulimwengu wa roho unawahitaji watu hodari, na ili uwe hodari lazima ushiriki mambo ya Mungu. Na ili ukishamjua Mungu vizuri, ni rahisi kupiga hatua na Mungu yuko na wewe na ukavuka. Lakini sasa itakuwaje? Kwa ndo maana leo hauwezi ukatamka mambo yakatokea, hauwezi ukatamka vitu vikafanyika. Amen. Haleluya. Suko hapa wakati Mungu anataka kumuinua Daudi, alipoona, sikiliza, ndani yako ili Mungu akupe nafasi nyingine ni mpaka aone unastahili. Usipostahili Mungu akupi. Amen. Ndio maana unaweza ukawa hapa na Mungu amekutuma kwa ajili ya watu wake, lakini ukasugua benchi miaka na miaka hujawahi kutiwa mafuta. Ni kwa sababu nafasi ulionayo sio nafasi ambayo wewe unashughulika nayo. Umewachia wengine, ila wewe uko busy na wengine. Amen. Mungu alipotazama, akutazama uzuri wa ndugu zake Daudi, alitazama moyo wa Daudi uko tayari kuwa. Amen. Kwa mtu huyu ambaye Mungu anamuona, ni rahisi hata akiwa anaomba, yale maombi yake yanatoka ndani ya kinywa chake, yanatembea na nguvu, yanapanda, yanaipasua miamba ambayo iko angani, mpaka maombi yanapenya mpaka Mungu alipo yanafika. Why? Kwa sababu amechaguliwa, kwa sababu amewekwa, ana wito ndani yake na Mungu anautambua, nao Mungu amemchagua. Haleluya. Daudi akapakwa mafuta. Alipopakwa mafuta, Daudi akaendelea kuwa wa kawaida. Lakini Mungu ana mission ndani ya Daudi kwenye taifa la Israeli, hata kabla ya yeye kuwa mfalme, lakini ana mission. Omba sana Mungu aweke mission yake ndani yako. Ni jambo la muhimu sana. Omba sana Mungu akuone unastahili, apande misheni zake ndani yako, uwe ufanyike kuwa chombo kwa ajili ya kazi yake kutimilizwa. Amen. Hapo ndipo utatembea, hapo ndipo utatamka, hapo ndipo utafanya vitu vitatokea. Amen. Haleluya. Daudi ilipofika sasa, Mungu anataka kuikamilisha misheni yake.
Anataka kufanya mission yake. Akamwambia Yese, akamwambia Daudi mwanae, mwanangu, ndugu zako wako vitani na mfalme yuko vitani, ya kupasa kwenda kuwaona, wapelekee chai hata wanywe. Lakini Yese hakujua kwamba ni mission ya Mungu, kwamba wakati wa Daudi kuzungumza kwa mamlaka umefika. Shetani ndipo alipokumalizia hapo. Alipogundua kwamba una muda wewe wa kuzungumza, akatimia, akapiga kinywa chako, akapanda umbea. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akapanda umbea. Kinywa chako kaanza kukitumia kwa namna nyingine kabisa ambayo haina utukufu wa Mungu, haina nguvu za Mungu. Kuna dada moja alikuwa ni mwombaji mzuri sana sana sana, kama yamkini ambao ushaikuwa hivyo. Kuzimu wakamuona akasema, huyu anatusumbua sisi, what should we do? Wakatengeneza mission. Amen. Kila kitu ni mission. Hata hapa kanisani ni mission. Kama una mission hapa utoboi. Amen.
Amina.
Yaani kama una kitu ambacho kinatakiwa ukifanye. Yaani kila kitu ni mission. Hata kuomba kwako ni mission. Ndio maana watu wengi ambao waliomba na mission walimgusa Mungu. Ana alipoona kwamba alikuwa anaomba na mission akasema, we, nimekumbuka, akasema naomba na mission leo. Akaweka nadhiri mbele za Mungu akasema, sichelewi, nitakupa mtoto sababu umeomba na mission.
Amina.
Ni mission. Amen. Ni mission. Usipokuwa na mission kuna vitu havitatokea, havitokuwa. Mungu asipopanda mission yake havitatokea, utabaki kuwa wa kawaida. Amen.
Amina.
Dada alikuwa mwombaji sana. Dada alikuwa anamwomba Mungu ampe mwanaume, ampe mume. Sasa akafunga, akaomba kama inavyokuaga, lakini hakuomba kwa mission. Mwenye mission akiomba anaweka ishara, ishara ambazo ni ngumu shetani kuzipindua na hata kuzileta kwa nafasi yake. Amen. Alipoweka ishara, aliweka ishara za kawaida ambazo zinaushibisha mwili wake, so Mungu. Kuzimu alichokifanya wakapata nafasi kupitia maombi yake. Umeelewa?
Amina.
Unaombaga sana, lakini maombi yako kuzimu inapataga nafasi kupitia maombi yako, na ndio maana upati majibu kila wakati, kumefungwa kwako. Amen.
Amen.
Wakamuletea mwanaume wa kwao ili wanyonye nguvu alizonazo, alafu wamalize kazi zao. Mission ilikuwa ni kwamba wanatakiwa kukutana, zile ndimi mbili zikutane. Zikikutana zile ndimi, pale pale yale mate yatachukuliwa mpaka kuzimu. Then hapo ndipo atakuwa amemaliza, hataomba tena. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ameokoka, ni mlokole. Mlokole, wale walokole kweli kweli wale. Sasa unajua hawa wana mission. Wewe hauna mission. Hauwezi ukaelewa kama una mission kumjua mwenzako kama anayo ama hana. Mpaka uwe na mission pia na wewe. Amen.
Amina.
Alipokuja ile mission kubwa ina nguvu, kwa hiyo ana vikorombozo vyote vya kudanganya udada aingie kwenye mtego. Na umekazana kila mtego alionitegea wanase wenyewe, ushanaswa wewe hapo.
Amina.
Sasa mpaka wanase wenyewe kipengele funga na kuomba hata siku 100 ndio Mungu aseme sasa nimekusikia mwanangu, lakini unafungaga siku 3 baada ya pale miezi 6 inapita unakulaga tu. Unakulaga tu. Wewe Mungu anatendaje? Ha, Mungu atendi hivyo. Kikutazama hapa hata uso wako unaambia apostle, namhitaji Mungu. Mimi kufunga siwezi. Kama huwezi kufunga kwenye maisha yako umekufa. Jeneza lako liko pale.
Amina.
Haleluya. Kama uko hapo huwezi kufunga, jeneza lako liko pale. Yaani limefunguliwa, ila kuna neema inakusaidia saidia liendelee kubaki, lakini limekusubiria jeneza la aibu. Huwezi kufunga. Kwa wiki unakula siku 7.
Yaani ukiamka asubuhi, ukiona kunywa chai, akili inawaza mchana nakula nini?
Amina.
Upo unakula mchana, akili yako inakwambia usiku nakula. Yaani hakuna akili ambayo iko ndani yako inayokuambia kwamba nimekula asubuhi lakini I feel nisile tena mpaka kesho, niingie magotini mwa Bwana, niombe mpaka Mungu ajibu hapa. Hauna hiyo akili. Una akili ya kula. Una akili ya kula. Yaani mua ndo rafiki yako kila wakati. Soda zimeshaisha kwa mangi, zimeisha. Uko busy. Amen. Uko busy. Na dada akaomba, akamshukuru Mungu, Mungu amempa mme. Sio kila kitu unachokipata ni Mungu amekupa. Uwe makini sana. Kama una mission. Amen. Kama una mission. Naongea hivi lakini nakuja kwenye kuzungumza baadaye. Huku ndo kuna tunyonya nguvu huku. Ndio maana tukitamka ifanye nini? Havitokei. Wewe unaombaga siku zote. Huu ni mwaka wangapi unaomba lakini havitokei. Na nyinyi ambao mnasema kwamba nasubiri muda wa Mungu ufike, upi? Muda wa Mungu, acheni ujinga. Hii sentensi muizungumze mkiwa na akili. Muda wa Mungu ukifika nitaolewa. Sikiliza, unazeeka ndugu yangu wewe. Unajua unazeeka, hujajiona eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe hujioni kwa unazeeka. Umekazana na muda wa Mungu ukifika nitaolewa. Muda upi ndugu yangu? Wewe mfuatilia miaka ya kuolewa ni miaka mingapi? Wewe mfuatilia vizuri. Ulipofika huko miaka 38 unasubiria muda wa Mungu. 40 nasubiria muda wa Mungu. Nani alikuroga akakwambia muda wa Mungu ni mpaka 40 ndio ufike? Nakwambia ukweli, nyinyi mmekazana hapa, muda wa Mungu ukifika, sikiliza, ilikuwa miaka 25 ndio ulitakiwa kuolewa. Sasa hivi kinachotokea hapa, shetani yuko anakutengenezea nafasi. Atakuja kuruhusu unaolewa miaka 45. Tunashangilia angalau hata nusu zimemtoka. Unasema Mungu asante, unamshukuru Mungu asante 45. Hata wana wa Israeli walipokuwa Misri, miaka ilipita kwa ujinga wao. Mpaka walipokumbuka wanasema Mungu hapana, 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 hapana. Hii sio maisha yetu. Tutoe hapa kwenye utumwa tupeleke kwenye nchi ya ahadi ambayo tulisikia kwa baba zetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Yaani iko hivi. Unatakiwa kuingia agano na Mungu la maombi. Uombe na usiache mpaka litimie. Amen. Sio usubirie Mungu atende. No, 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 no. Wewe omba, omba mpaka litimie. Juzi nilikwambia kwamba mimi naingia mfungo. Baba anaingia mfungo, nitafunga mpaka niolewe. Sitokula mpaka aje mtu alete mali nyumbani niolewe, ndio nitaacha kufunga. Manake sasa unaingia mfungo, shangaa mwaka unapita umefungaga tu. Na uko vizuri na Mungu. Ndugu atakuja tu. Haleluya.
Amina.
Yule dada nini kikatokea? Ni mlokole. Kaka akamwambia hivi. Akamtangulia mwenye mission, nakupenda lakini sito sexy na wewe mpaka tuoane. Dada akasema mume si ndo huyu? Mume ndo huyu. Wadada nyingi mnadanganywa sana kwenye vitu. Akwambia mimi sitembei na wewe kabisa mpaka tuoane, mpaka unatoa na sadaka. Mungu anataka kunipa mume anayejitambua. Sikiliza, ni mbinu.
Amina.
Iko siku atakufanya kitu ambacho utasahau katika maisha yako.
Amen.
Haleluya. Iko siku. Hey. Siku moja akamtoa outing. Dada akakubali. Wakaenda sehemu. Wakafika. Wakati wamefika wakawa wanakula. Akamlisha, wakalishana. Amen. Wakafanya nini? Wakalishana. Kaka akasema kuna vikeki navipenda. Navipenda ni vitamu baby. Ni mlokole.
Uitoe hapa. Amen. Uitoe hapa. Mapenzi mubashara. Dada na yeye Roho Mtakatifu akamchomoka pale pale. Akasema hapa nikiendelea kuwepo kwenye kikinywa na mimi nitapelekwa huko. Roho Mtakatifu akasema uwe. Na akachomoka kidogo. Dada akaona mahaba si ndo haya. Mwanaume amesema kwanza hapa hata tukikisi hamna sex, tuko mbele ya watu. Umesikia akili za watu hapo? Hata nikimpa midomo yangu hapa, hapa no sex kwa sababu haiwezekani. Kila mtu yuko busy na rohoni. Hey. Akapeleka kamdomo kake. Alivyokapeleka mkaka akajiongeza. Akutoa mdomo, akamshika mpaka huku, akavuta kidogo, mdada akavutika. Kuna vitu vikafanyika pale.
Amina.
Mission done. Amen. Tangia hiyo siku dada akakosa hata mvuto, akaanza kukataliwa. Yule mwanaume akumuona tena. Amen.
Amina.
Akumuona tena, akatoweka kwa sababu alikuwa ni mtu wa mission, ametumwa, sio mwanadamu. Amen. Akuona tena. Yule dada akatoka mpaka kanisani, akaanza kuona wachungaji ni wapigaji. Baba yake wa kiroho akamuona ni mpigaji, anakula sadaka za watu. Sikiliza, ukisha kuanza kuona wachungaji wanapiga, uwe makini.
Amina.
Inawezekana ulikisiwa na mtu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukishaanza kuona watumishi wa Mungu ni maji matitu, wewe sasa maji moto, ndio ujue kabisa wewe haupo hapa kwenye ulimwengu huu, umeshatekwa. Yule dada akaona akiamka asubuhi miayo mingi, anavuta shuka, anasema siku ni ibada leo, ambaye alikuwa asubuhi yuka magotini anamwomba Mungu, anamshukuru Mungu, anaombea ibada ili iwe moto. Leo anaitukana ibada. Ambia mchungaji siku hizi amezidisha, kila siku tunatoka baadaye angapiga hata masaa mawili tu tuondoke, masaa 8 tu kwa tunafanya nini? Mungu anapatikana huyu. Haleluya. Alikuwa wanashamaliza. Amen. Kwa ndo akafa ndo akaondoka. Sasa kilichotokea ni nini? Huyo mtu hata umwambie tamka, hakuna kinachotokea, kwa sababu kashanyang'anywa uwezo ambao alikuwa nao. Oh, nimeota nilikuwa kwenye ndoto nikamkisi bebi wangu kwenye ndoto. Unamkisi bebi wako kwenye ndoto, mmeshinda kukisiana ulimwengu wa mwili, mnakwenda kukisiana kwenye ndoto. Nyewe mna akili. Kwenye ndoto unamkisi mwenzako, si pepo hilo. Ulipomkisi tu kwenye ndoto akakumaliza. Sikiliza. Kiwa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mama huyu hapa, mimi simemuoa. Siwezi, haiwezi kutokea. Haijawahi kunitokea kwanza kumuota eti tunakutana kimwili kwenye ndoto. Haipo hiyo. Yaani Mungu kwamba ameona kwamba mwilini tunakosana atupeleke mpaka rohoni tutende hivyo. Yaani kwa Mungu tunachelewa sana au ndo anatuwaisha?
Amina.
Halo?
Amen.
Vyote vinakuja kukunyang'anya uwezo na mamlaka ya Mungu ndani yako ili usiweze kufanya mambo ya Mungu kupitia kinywa chako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikimuota ni mission. Akiniota ni mission. Amen. Na nisha kumwambiaga siku ukiota tunafanya hivi, bomoa, sio mimi huyu.
Amina.
Huyo sio mimi kabisa. Kabisa sio mimi. Ndivyo shetani ameuteka ulimwengu huu na kuweza kunyang'anya kinywa cha mwanadamu na kukitoa.
Amina.
Tuendelee na Biblia.
Amen.
Tuendelee na Daudi tumsikie. Fungua Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Shataka. 17:20. Yes. 20. Amen. Anasema hivi, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita, Daudi akaenda sasa. Alipokwenda Daudi, twende 28, mstari wa 28. Nasemaje pale? Amen. Walipofika Daudi yupo na ndugu zake pale, wakamuona. Daudi akauliza waliowakuta, je, mtu atakayempiga huyu mtu atapewa nini? Amen. Wakamwambia kuna ahadi mfalme ameweka, atakayeweza kumpiga atapewa mtoto wake. Daudi akasema wakati wangu wa kuoa umefika. Niliomba maombi ya kumpata mke, sasa hapa Mungu ananijibu. Tampata mtoto wa mfalme. Nikishaoa mtoto wa mfalme tayari mimi ni tajiri, hata kama nilikuwa sina akili. Haleluya. Sasa wakati anawaza kwamba ameshapata, ndugu yake akasema, na Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Unajua ukiwa na Mungu utasemwa mengi. Haleluya. Lakini usichoke kusemwa. Endelea kusonga mbele. Tuendelee kusoma. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini hasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine akasema, naye jinsi ile ile. Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Haleluya. Haleluya. Ndani ya maisha yako zungumza vizuri. Kuna mtu sehemu amewekwa ili asikie unachokisema ili ubarikiwe. Amen. Ndani ya maneno yako tamka, jifunze kutamka vizuri, kuwatamkia hata wenzako vizuri, kumtamkia mwanao vizuri. Usiseme ana akili kama baba yake, sema una akili kweli Mungu amekupa. Baba yake inawezekana una shida. Haleluya. Usimwambie una kichwa chogo ka nani ka TV. Usimtukane mtoto hicho chogo ka TV, kwenye TV kuna nini? Unafikiri enda shule atafanya vizuri huyo? Tamka vizuri ili umtengenezee mazingira ya kubarikiwa kesho. Amen. Jitamkie vizuri hata we mwenyewe. Kwa sababu Daudi alipoongea wakasikia alivyotamka, akasema hapana, huyu lazima twende kwa mfalme tuseme habari zake. Amen. Sasa wakaenda. Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Kwa nini Daudi ana kiburi? Kwa nini ana ujasiri wa kutosha? Kwa nini? Amen. Na kwa macho ya nyama Goliati alikuwa ni bonge la jitu, Daudi ni kabonge ka mtu. Kadogo kadogo, kapo kapo, macho mekundu, akana sifa ya vita. Amen. Hawajui sifa ya vita kama ako nayo. Wengi wamemkataa Daudi, ndugu zake anamwona ana kiburi. Acha wakuone hivyo, lakini Mungu wako yuko ndani. Haleluya. Haleluya. Yaani siku zote pambana Mungu aonekane kwako. Hata ukisema wewe ni kichaa, mwambie yes, mimi ni kichaa, lakini tutakutana kesho kutwa Mungu akiwa anatupa.
Amen.
Haleluya. 30, tuendelee. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyo upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Goliati alikuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake, ana experience na vita, anajua namna. Ndio maana alipotokea alikuwa anatoa matusi makubwa na magumu na wote wanamuogopa. Haleluya. Mtu yeyote wa Mungu, mtu yeyote wa Mungu afi mpaka kusudi litimie. Amen. Mtu yeyote wa Mungu hata umfunge kamba, umfunge juu ya mtu, umfunge umweke, sikiliza, unamsaidia Mungu. Mara ambapo Mungu hakusema, wewe ndio unamsemea, ili kesho Mungu ajitukuze kwenye maisha yake.
ambao umemweka pale. Haleluya. Hata vita iwe kubwa kiasi gani, once una Mungu ndani yako, kila kitu kitakuwa chepesi. Amen. Goliati alikuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake. Leo amekuwa ni jibaba. Daudi yuko kule haijulikani. Sikiliza nikwambie, ogopa mtu ambaye ni wa Mungu, misheni zake amezificha, anasubiri vita ianze ili aoneshe Mungu yukoje kwake. Ogopa huyo mtu. Haleluya. Shida ni kwamba hata nyie hapa mnatangaza maisha yenu hata kwa watu ambao hatakiwi kutangaziwa. Ndio shida, ndio maana mnafungwa ili vitu visiendelee. Haleluya. Mnafanya hivyo. Ficha silaha zako zisijulikane. Uzitoe wakati ambao unajua kwamba naenda kushinda, ndio uzitoe silaha zako. Haleluya. Ficha. Ficha huyo mchumba wako wasimuone. Ficha. Ficha wasijue mtaji unaotoa wapi, siku akijua utoboi. Ficha. Haleluya. Ficha. Na mtu siku moja alikuwa anapambana sana juu inapokaa mimi kwangu. Sasa akanamuuliza mtu mwingine, hivi apostle anakaa wapi? Natamani kupajua. Yule mwenyewe maskini ana mdomo mdogo. Akasema taarifa ya mimi nipeleke kwa baba. Kwa nini huyu anataka kupajua kwa baba? Why? Akaja, apostle, kuna kitu kinanisumbua, kinanitekenya tekenya moyo. Naomba nikiseme. Nikasema sema. Akasema kuna fulani kila tunapokutana anataka apajue kwako. Sijui kwa nini. Nikasema ana mission huyo. Kwa baba nifanyeje? Nimwambie unakaa wapi? Nikasema nikifa ndo utajibu. Akasema usimwambie. Mwache aingie rohoni atapajua. Haleluya. Haleluya. Pafiche kama sio lazima kujulikana. Ficha. Daudi alijificha kule polini, hakuna anayejua. Akina Eliabu hakujua Daudi anafanya nini. Walihisi anachunga ng'ombe, lakini Daudi alikuwa na mission. Ana nini? Ana mission. Come, tengeneza muda mzuri. Fanya kitu ambacho kinaugusa moyo wa Mungu. Biblia yako iko wapi? Amen. Funga TV hata miezi mitatu, soma Biblia. Uone Mungu anayofanya kazi kwa watu. Haleluya. Kama kuna siku utakuja kumshukuru Mungu, siku ambayo utameditate ndani ya neno, ndipo utaelewa kwamba Mungu sio kawaida, ila ulikuwa unapotezea wewe. Jitenge sehemu, jifiche, hata usitangaze namna gani unafanya. Omba, fanya usiku uwe mchana kwenye maisha yako, mchana ndio uwe usiku ulale. Amen. Kuwa ni mtu ambaye unaamka, tengeneza day routine yako ibadilike. Kulala kusahau, mwambie jirani lala, mimi silali, nina mission.
Amina.
Nataka jambo litokee, afu litamke kila wakati, litatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Uko wapi leo? Uko wapi leo? Leo tuna Kristo ambao hata miujiza mikubwa ikitendeka mnatuita ni Freemason, kwa sababu hamjui jinsi gani tunavitafuta. Ndio maana mnasema ni Freemason. Mmefanya Mungu aonekane mdogo, lakini Mungu ni mkubwa, hajawahi kubadilika, ni yule yule.
Amen.
Haleluya, ni yule yule, lakini hauna mission, ndio maana unapwaya. Hauna mission. Nilisema juzi, how comes leo unashindwa kumtoa pepo hata jini maaba, jini maaba ambaye hana mbele wala nyuma, unashindwa umeokoka na miaka 7 huko kanisani. Mwambie Mungu niue, nife tu, sina faida duniani hapa. Haleluya. Nakwambia, halo, nakwambia kwa jina langu mtatoa pepo. Sio kwa jina langu, watumishi wangu peke yangu wa madhabahuni watatoa pepo. Manake wote tutatoa pepo. Where are you? Hiyo nguvu iko wapi? Kwa nini umelala? Umezima data, uko offline. Haleluya. Ni jambo gani lina faida kwako? Kuwa na Mungu ama kuwa na dunia? Ni Mungu awe kwako. Amen.
Mungu afanye nini? Awe kwako. Listen. Ili mambo makubwa yatokee yanahitaji gharama, ambayo Daudi alitumikia gharama akiwa porini. Amen. Wakati tunamtafuta Mungu, wengine wanachukulia kawaida, wanaona ni kawaida, lakini tuna pay price ambayo leo itakufanya leo upone hapa leo hii. Amen.
Amina.
Tunalipa gharama, ni gharama tunailipa. Kuna wakati mwingine Mungu anakuambia usile chakula siku hizi tatu, kuna jambo nataka ulifanye. Kwa nini Mungu akuniacha nifanye bila kula chakula? Kwa kula chakula anaona kabisa kwamba ili tuwe pamoja, tuwe karibu, nahitaji mwili wako huu uupe teso dogo moja, ili mapenzi ya mwili yafe, alafu mimi nijinue ndani yako, ndipo utafanya na mimi kazi. Haleluya.
Amina.
Uko na mimi eh?
Amen.
Uko na mimi? Ukiniona hapa mimi sijala chakula tangia jana asubuhi, tangia jana juzi. Juzi usiku, juzi saa ngapi? Saa 12 jioni juzi mpaka sasa hivi sijala chakula, sijanywa maji. Kwa nini? Niko hapa nataka upone. Amen. Na utatoka hapa unasema asante Mungu nimepona. Lakini haujapona tu hivyo, kuna gharama. Kuna gharama mtu ameingia, ndio maana umepona. Haleluya.
Amina.
Hiyo gharama na wewe Mungu anataka uitoe, uilinde nyumba yako, ulinde familia yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiniangalia kama nimekula, si ndivyo? Sina shida kabisa. Na hata ukiniambia hapa nipeleke 5 bila kula hapa, sina shida. Naenda vizuri kabisa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama nimelala usiku leo ni masaa 2. Macho yangu mekundu. Ungelikuwa wewe hapa huko nywa. Nywa, nasalimia naabudu. Haleluya.
Amina.
Nakujua. But you have to pay. Mungu atasema siwezi kumwacha peke yake, natakiwa kwenda naye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima ung'ang'ane. Daudi muulize kwa nini alishinda vita. Daudi na hakika, kwa sababu Daudi alijua wapi. Kumbe kama Bwana yupo kwa kiwango kile, wakati alikuwa anaishi porini, alijua wapi. Akamwambia Goliati, unanijia na nini? Eh? Eh? Alisemaje Daudi? Hey. Sije nikafanya kipande hiki nikakikata, sije nikaibika. Kanisa gani hajui. Hello? Daudi anamwambia Goliati, wewe unanijia mimi na Haleluya. Na fumo hilo ambao ni silaha ilikuwa nayo. Lakini mimi sikujii na silaha, na kujia na jina la nani? La Bwana. Sasa anakujia na jina la Bwana kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba ever since nipo kule chini ni Bwana aliyekuwa ananipigania. Now, kwa nini Daudi anakwenda kushinda? Anakuja na mfumo ambao unazaa matunda. Na ni mfumo upi? Ni Bwana aliye hai ndani yake. Wewe ukianzaga kuomba, Baba, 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 nakushukuru, asante, amen. Naomba toba, naomba rehema. Pale pale unaangalia maneno yamekwisha. Asante Mungu, nalala. Nifunike kwa damu yako. Sikiliza, Mungu hayupo, upo na shetani hapo.
Amina.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini ukiombaga badala ya kuona ulichokiomba Unaota vitu vya mateso tu vinashangaza. Kwa nini? Kwa sababu haupogo kwenye area ambayo ina Bwana. Wewe unaombaje maombi? Hakuna sehemu ambayo umesema imeandikwa, haipo. Unaombaga baba, hakuna imeandikwa. Mungu sipomthibitisha ndani ya neno lake, ndani ya kinywa chako, hakuna utakachokizaa. Tazaa mapooza. Amen. Daudi akasema nakujia kwa jina la nani? La Bwana. Manake neno lilikuwa ndani yake. Manake kuna silaha tatu, sehemu tatu ambazo natakiwa kuhakikisha zinafanya kazi. Amen. Na hakikisha vinaenda vizuri pamoja: kinywa, moyo, Mungu. Kama unaandika, andika vizuri. Sehemu kuu tatu ndani ya mtu za kumsababishia shinde vita yake, za kusababisha avuke hapo alipo, ambazo zinatakiwa kuwa pamoja na zifanye kazi pamoja, ni sehemu tatu za msingi sana: kinywa, moyo, Mungu. Amen. Haleluya.
Amina.
Daudi alipokuwa anamfuata Goliati, moyoni mwake aliwaza vema. Amen.
Amina.
Aliwaza ushindi. Angalia huku. Aliwaza nini? Aliwaza ushindi. Alianza kusema, haujui kwamba huyu mtumishi wako amemuua simba, amemuua dubu. Amen. Na Bwana amenitendea kule. Moyo wake alishauandaa kwamba yeye ni jasusi la kiroho na yeye anaweza kushinda vita yote ambayo inakuja mbele yake. Aliwaza moyoni mwake. Vile ambavyo unawaza moyoni mwako, vile unavyowaza moyoni mwako ndivyo Mungu anavyotenda. Haleluya. Kwa hapa upo unawaza kushinda, jua utashinda.
Amina.
Lakini ukisema nishaenda makanisa mengi, hakuna kinachotokea, moyo wako ushasajili kwamba ni kushindwaga kile unapokwenda. Kwa hata na hapo utashindwa. Amen. Then nini katokea? Alipowaza moyoni mwake, ndani ya kinywa chake akainua neno la Mungu. Likainuka neno lenye nguvu. Akasema, ninakuja kwa jina la Bwana, siji kwa silaha yoyote, nakuja kwa jina nani? La Bwana. Amen. Kwa kinywa kikafanya nini? Kikazungumza ambao vimetoka ndani ya moyo wake. Amen. Then Mungu sasa anaenda kuthibitisha ukuu wake kupitia Daudi. Ukiendelea kusoma mpaka chini. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kushinda. Tunahitaji kuvuka hapo tulipo. Amen. Tunahitaji nini? Tunahitaji kushinda na kuvuka hapo tulipo. Vita ambazo tuko nazo zina nguvu kwa sababu sisi hatujui kumtumia Mungu wetu. Amen. Imba wimbo huo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea pamba je hema Baba oh, kuoshwa Kwa damu, kwa damu takasayo ya kondoo ziwe upe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, kwa damu takasayo yako ya kondoo. Baba umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, kwa damu ya kondoo, oshwa kwa damu ya kondoo. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Sasa sikiliza, nini kitakufanya uanze kuzungumza mambo yatokee? Ndio muhimu sasa, sikiliza. Ni kitu gani kitafanya? Kitafanya ukiwa unasema nataka, vinatokea. Amen. Mimi nataka ufike hapo. Sema nitafika. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitafika. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili nitafika. Amen. Usiwe Mkristo ndani ya kanisa ambaye hauna chochote ambacho unakifanya na Mungu anajitukuza kwako. Amen. Usiwe Mkristo wa staili hiyo. Twende Yohana 4:14-23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, sema akinipenda, atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Amen. Yesu akajibu akasema hivi, mtu akinipenda akalishika neno lake. Amen. Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atampenda. Nasi, manake sio Yesu peke, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Amen. Nakwambia nini kitafanya uzungumze vitu fanya nini? Vitokee. Namba watu watatu hapo waje mbele. Watatu, haraka. Watatu. Shandandika. Msimame haraka. Mpaka mfanya kama nani? Kimbia, kimbia, kimbia. Na mtu hapa rohoni mtaongezeka, ngine ameangalia tu. Amen. Yesu akasema nasi. Nasi. Amen. Nataka mwingine wanne. Simama mbele ya mama huyo. Angalia kule. Simama. Simama mbele, yani mbele yake hapa. Hapa. Hapa hapa. Amen. Amesema nasi. Muangalie kwa uzuri na kwa makini sana, ili ukitoka hapo mfano uende kufanya maisha mapya kwako. Nasi tutafanya nini? Tutafanya makao. Manake sio Yesu peke yake. Manake kuna watu hapo ambao wako na Yesu. Amen.
Mwanzo anasema na tumfanye, manake sio Mungu peke yake. Amen. Manake Mungu alikuwa na watu wengine wanaokufundisha, wanaokataa Utatu Mtakatifu, usiwasikilize. Amen.
Amina.
Utatu Mtakatifu haujaandikwa kwenye Biblia. Amen. Lakini ukitafsiri neno watu watatu unapata kwa nini walisema Utatu Mtakatifu. Haleluya. Aliposema nasi tutafanya makao ndani yako wewe unayelipenda neno. Kwa mama huyu sasa anatakiwa kuhakikisha neno la Mungu lipo ndani yake kuliko chochote. Amen.
Amina.
Anatakiwa kuhakikisha kwamba yeye na Biblia ni ndugu. Kama uko hapa una vita ya kusoma Biblia, shetani anajua akikuacha utashinda sana.
Amina.
Anapambana wewe usijue kitu.
Amen.
Lakini leo hapa, leo haitofika jioni hajakutoka huyo mtu.
Amina.
Na mwingine akamwambia ukitaka kusinzia kupata usingizi soma Biblia utalala tu. Kwa hiyo usingizi uko ndani ya Biblia. Si ni kweli eh? Ukiangalia movie usinzie, lakini ukishika Biblia ukianza kusoma Yohana 1 hapo mwanzo, sio ya nini na nini. Mpaka unasema neno nani? Nani neno Mungu? Mungu nani sasa? Yaani ukiwa na wazawaza unashangaa usingizi hui umeshaenda. Sasa mama anatakiwa kuhakikisha kwamba ana neno. Huyu ni mwanadamu ambaye amekamilika. Nyuma yake kuna watu ambao hawajui wala hawaoni. Amen.
Amina.
Lakini hawa watu ili wafanye kazi ndani ya mama, yeye ndiye anayesababisha wafanye kazi.
Amina.
Na leo uwe makini ili watu waingia watatu wale. Ni watatu sio wengine ambao nasi tutaingia. Manake Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu wataingia, ndipo kazi itaanza kufanyika. Uwe makini hapa. Sasa huyu mama akisoma Biblia, akianza kusoma Biblia, akaisoma kwa uaminifu, sio gazeti, neno likaingia ndani ya moyo wake. Amen. Likiingia ndani ya moyo wake, manake au watatu wameingia wote.
Amina.
Amen. Hapa hajaomba. Hapa hajaomba, ni neno tu. Neno likishaingia ndani ya moyo wake, wote watatu, Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu, wanaingia kwake automatically bila hata kuitwa. Amen.
Amina.
Then akishaingia mama wakishaingia huyu mama akili zake zinaanza kubadilika. Anaanza kuchukia dhambi pale pale. Anaona ukitenda dhambi anasikia na kuhurumia. Anaanza kukuombea. Pale pale unashangaa aongei tena sana. Kazi yake ni Mungu. Amen.
Amina.
Anaanza kupenda ibada. Ana pesa lakini akosi nauli ya kuja kanisani.
Amina.
Amen. Ghafla unashangaa anaanza kuwa na maono. Neno tu peke yake. Kwa sababu gani? Huyu ndo Mungu. Amen. Huyu ni Roho Mtakatifu. Yule ni Yesu Kristo. Amen. Wanapoingia baada ya neno kuwa umeliingiza ndani yake, maana umemwingiza Mungu mwenyewe. Na Mungu anajigawa katika vipande vitatu. Akiingia hapa Mungu, huyu mama ataanza kusema kama ishivyo Mungu aliye hai. Natamka ewe ugonjwa toka ndani yangu, unaondoka.
Amina.
Why? Kwa sababu aliyeingia ni muumbaji, anakaa ndani yake, anaanza kuumba. Yesu Kristo akumtokea mtu kwenye bonde, ni Mungu aliyemtokea mtu kwamba unaweza ukatabiri mifupa ikawa hai, ni Mungu. Kwa Mungu akikaa ndani yako utaanza kutabiri.
Amina.
Amen. Na kutabiri sio lazima uwe nabii kwamba nimeonyeshwa pano. Kutabiri maana yake ni kwamba mpaka mwezi ujao lazima pesa zangu zote zimerudi ndani ya nyumba hii. Mpaka mwezi ujao. Na mimi naanza kukuchumalia yale maneno yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kamata pesa zangu popote zilipo, maana yake Mungu yuko kwako. Wakati unatamka, wakati nini? Unatamka hayo mambo, Roho Mtakatifu yeye anakuwepo, anakusaidia kutimiza ambayo umeyasema.
Anaanza kusaidia kuomba. Unashangaa unakuwa mwepesi kwenye maombi. Kila ukiingia kwenye maombi unashangaa dakika 20, dakika 40, dakika 60. Unashangaa la pili, unashangaa mpaka na hatoa wapi maneno, sikiliza uombi wewe, yuko huyu ameingia ndani yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu anaanza kazi mwenyewe. Ndipo unashangaa ulikuwa umelala, ghafla unasikia kama kuna mtu amekuita, mwanangu, amka uombe. Manake huyu na huyu wamepatana kuhakikisha wakutupi, wanakusaidia kwenye lile na lile. Amen. Nijapopita wapi? Aha. Sitafanya nini? Aha. Nini? Kwa maana nini? Ai, siwasikii kwa maana? Kwa maana kwa maana nini? Mungu wasaidie watu wako. Haleluya. Nijapopita katika uvuli wa bonde la nini? Sitafanya nini? Manake ni kwamba hilo neno halimfai kila moja, linamfaa mwenye hao watatu ndani yake. Bwana atawapigania ninyi na mtafanya nini? Sio la kila moja, ni mpaka uwe na hao watatu ndani yako. Akipunguka moja, wote wanaondoka.
Amina.
Amen. Sasa ili hao wawili wafanye kazi pamoja vizuri, muamini yule Yesu Kristo.
Amina.
Umenielewa? Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Usipomwamini yule, hao hawana kazi na wewe. Na ukimwamini yule, manake una nafasi ya ukombozi kila wakati. Utapiganiwa. Amen.
Amina.
Si umenielewa vizuri eh? Sasa tukiwa tumesimama, tukiwa tunaomba kwa jina, kwa damu, tukiwa tunaomba, maombi yale yakiwa mazuri, huyu ndiye anayetimiza Roho Mtakatifu. Anasababisha uongee maombi ambayo yanaenda kugusa moyo wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Ukiwa umemwamini Yesu Kristo kule, ukamwamini ukamweka ndani ya moyo wako, nini kinakuja? Unashangaa kila kitu duniani kinakuwa chepesi, kwa sababu yeye ndiye njia ya uzima. Umeelewa? Kwa wakija wote wakaweka makao ndani mwako, wewe ni tajiri, hautokosa chochote kwenye maisha yako, utapata tu, na kila kitu kitakwenda tu mpaka wafanye nini? Wakae ndani yako. Akasema hivi, nao walionipokea mimi wamefanyika kuwa wana. Kwa ulipompokea Yesu Kristo umefanyika kuwa mwana, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu utamuona. Amen.
Amina.
Ni watu watatu ambao wanatenda kazi kwa pamoja, hawaachani.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Huyu mama siku akitenda dhambi, akifanya nini? Akitenda dhambi, Biblia imesema hivi, msiondoke hapa mpaka atakapoajilia msaidizi wangu. Amen.
Amina.
Kwa akitenda dhambi, huyu Roho Mtakatifu anakimbia, anatoka haraka sana, kwa sababu imeandikwa umwili ni nini? Ni hekalu la Bwana. Kwa ukilisumbua tu, nini kinatokea? Roho wa Mungu anaondoka. Akiondoka, huyu hana uwezo wowote, huyu hawezi kukutetea kwa huyu. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa uombapo toba na rehema, unaomba kwa Yesu Kristo, auombi kwa huyu. Halo?
Amen.
Nawafundisha.
Amina.
Mmeelewa eh? Kabla ya kuja huku, anzia kule. Then omba toba hapa, kwa sababu umemfukuza Mungu katika roho. Ulianza Mungu katika mwana, ukapiga ukaondoka. Sasa wakishamaliza, huyu anakuja anauliza huku, anastahili? Ndipo sasa Roho Mtakatifu anakusukuma uje na huku pia umalizane naye. Amen.
Amen.
Wakirudi tena, tamka chochote, vitatimia.
Amina.
Na ndio maana alimwambia akaweka kara moto kwenye kinywa cha nani? Taanza shule ya neno la Mungu hapa. Hii sio afya.
Amina.
Nikisema Emily kafikia wapi na mamake? Emily Tufani. Sasa hivi imefika wapi? Kila mtu hapa anadhania, yaani Emily sasa hivi anapitia magumu. Ana laana za mamake. Mnajua kila kitu kinatembea. Amen. Akasema kitabu hiki kisifanye nini? Anamwambia nani? Haleluya.
Amina.
Hivyo unaona ambavyo ujibu awapo watatu kwako. Wakiwepo lazima ukumbuke, na wakiwepo lazima uwe na akili. Amen.
Amina.
Sasa ili usababishe baraka zije, neno. Amen. Neno likikaa ndani ya mtu, huyo mtu ataomba tu. Atafanya nini? Ataomba tu na mambo yatatokea. Mungu akubariki. Barikiwe sana. Barikiwe sana, ubarikiwe sana. Amen. Hicho ndicho kinachokutesa mpaka leo. Kinachokuhangaisha ni hicho. Hao watatu hawapo ndani yako. Umewaondoa kwa sababu ya mambo tu ya kawaida. Haleluya. Siku moja nikajiuliza, what should I do kuhakikisha Mungu atoki kwenye maisha yangu? Amen. Mungu akaniambia jikane. Nikasema okay, sawa. Sasa nikishajikana wanaingia watatu. Wakiingia watatu wote, kila kitu kinakuwa chepesi. Katikati ya vita Mungu anajiinua na unaanza kuona maisha mapya baada ya vita. Haleluya.
Amen.
Kadri nilivyokuwa nasogeza Mungu wangu kwa Mungu, Mungu ananipa taski kubwa ngumu sana ya kufanya. Amen. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja eh? Wakati naendelea kuomba, naendelea kuomba, Mungu akaniambia nitakufanya kuwa mtu sio kawaida, lakini kuna gharama za kulipa ili nikupe. Amen. Haleluya. Nilipokuja kuomba, Mungu akaniambia, ilikuwa ni hapa juzi kati hapa, Mungu akaniambia usile chakula mpaka mwezi wa 9. Na ndiko kwenye safari hii mpaka mwezi wa 9 sili chakula.
Amina.
Amen.
Amen.
Mpaka mwezi wa 9 sili. Wakati endelea kuomba, Mungu akaniambia nataka kufanya kuwa chombo ambacho kinakata kwa kina ncha kali kuliko kawaida. Why? Unapokuwa unasogea mbele za Mungu, Mungu anazidi kukufungulia mlango wakaendelea kutoa sadaka kubwa kuliko ya jana. Amen. Na unapozidi kutoa sadaka ngumu ngumu ngumu, ndipo Mungu anapokufanya kuwa chombo chake, anakutumia. Amen.
Amen.
Juzi Mungu akaniambia, kuna mama akaniambia, lakini akasema kuanzia mwaka ujao hakikisha kila mwaka unafunga siku 200. Amen.
Amina.
Siku 200 ukipiga mahesabu ni kama miezi 7 to 8. Siku 200.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo maana yake kwamba ikifika mwakani naingia mfungo wa siku 200. Kwa mtu ananiambia apostle, nataka kufa au sifi?
Amina.
Why? Nishajikana.
Amen.
Mimi hapa nilishakufaga muda. Amjuagi tu. One time kamwambia Mungu, kill me. Kill me, niue. Ua, alafu achipuke mtu mpya ambaye sasa Mungu atafanyika kuwa lango la wengine kufika kwako.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana kuna mtumishi yote ama mtu yote ambaye anataka kumwona Mungu, kuna muda mwingine ishi maisha kama mnyama. Poli la kwako, yani mvua ni ya kwako, jua ni la kwako, leo umenenepa, kesho umekonda, uko hivyo. Amen. Lakini kila siku una shape ndugu yangu. Kila siku shape lipo, eh? Unaenda. Hey. Na Mungu Baba nibariki. Hey, sikiliza. Kuna watu wengine tunafunga miezi 4. Mungu haongei, Mungu hasemi chochote miezi 4. Wewe na tumefunga miezi 4. Wewe uko unakula sausage, yogurt, si maziwa, mtindi, si cabbage, si nyanya mshumaa, si nini. Uko
Amina, amina.
unakula. Na unataka Mungu ashuke akwambie pokea baraka. We. Sikiliza. Avipo hivyo. Galamika ili Mungu akupe. Amen. Kill that flesh of yours, then raise the strong spirit. Hapo ndipo Mungu ataanza kufanya kazi na wewe. Ndipo Mungu ataanza kukubariki. Mume wako huyu anayekutesa, anakutesa kwa sababu umekosa akili ya kumtafuta Mungu. Mke wako ambao anakusaliti ni kwa sababu hauna akili ya kumtafuta Mungu. Amen.
Amina.
Haleluya. Mwambie watoto, sikilizeni. Mimi kila mkipika msiweke chakula changu mpaka baba yenu abadilike. Nitambadilisha huyu baba yenu. Alafu mimi naingia maombi. Mume wako apendage maombi ayasikie ukiombaga, ambie sikiliza leo nitaomba mpaka utashangaa. Mungu, mimi ninaomba asikie asisikie. Sasa nikipigwa umeibika wewe. Naingia maombi.
Amen.
Shataka tiki tiki tiki. Lisaa. Kila siku ya Mungu. Mchana ambao mume wangu hayupo ama mimi niko busy sehemu, najitenga kalisaka kamoja, naomba asubuhi mpaka saa 6. Angalau kalisaka kamoja unaweka agano na Mungu. 6 mpaka saa 12 kalisaka kamoja, naomba kwa ajili ya mume wangu kubadilika.
Amina.
Amen. Usiku yupo ya Mungu, usiku nahitaji msaada wako. Nini kifanyike? Baba, nifundishe kuomba kwa ndani. Kwa na unajifanya kabisa unaangalia mpaka TV, lakini moyoni mwako kwa unaongea, badilika na chogo lako, badilika na kichwa, badilika kichwa, badilika, unabadilisha kichwa na chogo lake pia. Unabadilisha. Amen. Unaingia unasema miezi 3 siri siri, takuwa nakula jioni tu au usiku tu, mpaka mume wangu aache wanawake nje, narudi hapa ndani. Atarudi. Hakuna mtu mwenye moyo mgumu mbele za Mungu, hakuna. Ile ujamaa kujitoa. Amen. Kuna vitu ambavyo mtumishi atakufanyia, lakini hatafanya kila kitu. Sadaka utakayotoa ndio itakayofanya kila kitu. Amen. Haleluya. Funga, omba. Funga, omba. Baba, mimi kwani nina shida gani? Mbona mzuri? Ni kweli mzuri, lakini umelaaniwa.
Amina.
Nikamwambia baba, mbona kila kitu kipi? Una kila kitu, unakijua kila kitu. Mungu ameniumba vizuri baba, sura nzuri, shepu nzuri, lakini wanaume wananipitaga, hawakuoni, wanaona msukule. Wanaona msukule ndani yako. Kwani shida yangu nini? Sikiza, wewe ni msukule. Yaani unavyotembeaga, shepu unayo, kila kitu unacho, maskini ya Mungu. Lakini kuna lijamaa ambao lilitakiwa likuoe, lishakuona mara 7. Huwa kuna muda kama linavutwa, lakini ukiongelea mara 2 anaona mbona kana mdomo wa bata huyu.
Amina.
Amen.
Amina.
Mwambie sasa shetani, sikiliza, inatosha kunihangaisha. Amen. Mwambie shetani, sikia, leo ni mwisho wa kunihangaisha na kunitumikisha. Mimi sio mtumwa wako, mimi ni wa Bwana. Na leo Mungu naingia agano na wewe mpaka kieleweke, nisipoolewa mimi na wewe basi.
Amina.
Mungu anapenda hiyo mambo. Mungu anapenda umpe challenge. Yaani umpe challenge, uonyeshe kwamba Mungu, sikiliza, mimi sio mjinga, najua unataka lingoja nifanye tuone. Ukikataa na kuacha. Amen.
Amina.
Haleluya. Si unaelewa eh?
Uko na mimi eh? Uko vizuri eh?
Amen.
Wewe ni mtu sio kawaida hapo ulipo. Wewe ni tajiri mkubwa sana hapo ulipo, kubwa mno. Wewe umezaa watoto viongozi hapo ulipo. Yes. Ila kilichokuingilia tu ni shetani. Alikumaliza ufahamu wako wote. Amen.
Amina.
Na akaanza kuangalia kwamba huyu mtoto atakuwa waziri mkuu wa Tanzania. Sasa hapa nifanyeje? Naingia ndani ya mama yake. Aha. Mama yake huyu nimwingilie taratibu, nimpe moyo wa upendo wa kupitiliza. Alafu alilee litoto, sio mtoto. Mama nataka yogurt. Haya, chukua. Mama nataka biskuti. Chukua. Mama nani kanipiga? Unaenda kwenda kumpiga mtoto watu, unapiga. Mama sitaki kwenda shule. Haya, lala baba. Mama simu, unampa simu. Mama sijui nini na nini, socks zangu zimechafuka na ni mpya za jana tu, unanunulia nyingine. Mama sijui nini na nini na nini. Amen.
Amen.
Sasa ameshakuwa, akili zinaanza kukurudi taratibu. Yeye ndo zimemtoka. Mwanangu, hutaki kupika, hujanifundisha. Siku akipika ugali, unasema mizimu imeamka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anapika ugali ambao hata we mwenyewe, hata yeye hawezi kula. Akitaka kupika chakula kizuri sana sana, zile nyuzi tambi ndio chakula anachoweza kupika. Amen. Haleluya. Unakuja kanisani, unaliacha shetani limelala ndani. Unakuja kanisani mwenyewe, njori wa Mungu. Si ndivyo eh? Yeye kalala. Ambia, wewe mwanangu, yana nataka kusikia mambo ya Mungu. Wewe huku chini ulipomtoa, ulimtoa ukamtengenezea mazingira asimpende Mungu. Leo uko busy unafunga baba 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 baba, kama kuna mchawi amemkamata mwanangu akapigwe leo, akapigwa. Shangaa asubuhi una pesa, kumbe ulijipiga pesa. Wewe ndio mchawi wewe.
Amina.
Haleluya. Kwa hata ukitamka, natamka kwa wanangu, wale wakuu wa nchi. Shangaa mkuu wa nchi sasa yuko Sinza. Ndio mkuu wa nchi.
Amina.
Ana age. Amepanda yuko juu kama Mnyarwanda. Ndio mkuu wa nchi ulimtamkia ulipokuwa una raise hiyo roho. Ukujua kwamba ulikuwa unaua roho ya Mungu. Unaua kiumbe cha Mungu, ukujua. Nao kinachokuletea sasa hivi ni shida tupu. Amen. Haleluya.
Amina.
Mimi nimegundua siku hizi hawa watoto wana akili sana. Amen. Yule mtoto wangu yule ni mdogo sana, ana mwaka mmoja sio na miezi mingapi, sio 7 sio ngapi, sio 6. Hey, haro. Akija eti ananiombea ananisukuma nianguke. Amen. Ana mwaka mmoja na miezi 7. Akija leo kaja kitandani. Leo nilikuwa nasoma Biblia. Kaja hivi kanisukuma akaona siendi. Amen. Kasukuma tena pia akaona siendi. Anashika hapa, anafanya hivi. Siendi. Alipofanya akasema nikabidi niende.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya. Hawatenda kazi ni mashuhuda hapa. Siku moja namwombea, namweka mkono anaanguka. Amen. Kwa hawa watu pia ni roho zinazoishi. Unachompa ndicho anachopokea.
Amina.
Kwa kesho hapa akiwa mtumishi hamtoshangazwa. Maana amevianza huko anavifanya. Amen.
Amina.
Kuna mwingine hapo kimwangalia akiamka asubuhi anakusanya midoli yake yote. Pa! Yuko bisi midoli. Unasema huyu mama wa nyumbani huyu. Anza kulaani hicho kitendo. Piga mpaka rohoni. Amen. Panda roho nyingine. Amen.
Amina.
Akilia tu. Unafungulia TV zile katuni.
Na akikaa anaanza kuangalia mpaka anacheka. Umtoi mpaka amue mwenyewe. Amen. Na unasema huyu hawezi mpaka amue mwenyewe. Naona kabisa unaongea vizuri kama mzazi mpaka amue mwenyewe. Ha! Wewe ulilelewa hivyo na mamako? Hivi unakumbuka babako alivyokuwa anakutandikaga na kufunga kama mpaka kwenye mti? Ukumbuke?
Amina.
Au kumbuke? Siwezi kuwalea wanangu kama alivyo babangu alivyonilea. Wewe umekuwa hivi una adabu kwa sababu babako alikulea vile. Leo unaharibu ufalme wa mbingu hapa. Ndio maana leo hatuoni akina Yohana hapa akitokea. Hatuoni. Amen. Haleluya. Mtoto mdogo anafanya vituko mpaka sema kaviona wapi? Kumbe anaonaga baba na mama wanafanya. Na mkobise. Nalipenda litoto. Lishakuwa litoto maana yake sio mtoto tena. Amen. Haleluya. Vyote hivyo vinasababisha mamlaka ya Mungu itoke ndani ya watu, isiishi. Haleluya. Haleluya. Mi babu yangu alinipigaga mpaka nikakandwa. Alinipiga mpaka damu zinatoka mwilini. Amen. Lakini nakwambia ukweli, mpaka leo mimi najivunia kile kipigo. Baada ya kukua na akili. Kile kipigo asingenipiga ningekuwa chokola. Amen. Leo ukimwona mtoto wako, sikiliza. Mzazi msaidie mwanao amjue Mungu, awe na mamlaka ndani yake. Atakusaidia wewe, kuna kipindi atakusaidia kupitia huyu Mungu huyu huyu. Lakini unayoyafanya sasa hivi, haya yanaharibu ufalme wa Mungu ndani ya mtoto huyu. Yanaharibu kila kitu. Amen. Haleluya.
Amina.
Hey, mimi hapa hajakuwa hapa na mwaka mmoja, ngoja afishe mitatu, anafunga. Namfungisha masaa yake mawili matatu hali hayozoee kutokula. Kumbe kuna muda hutakiwi kula ili ufunge. Ndivyo. Alifikisha mitano mpaka masaa 6. Ati umeona? Haleluya.
Amina.
Kama mimi hapa naingia masaa 7, siku 7 nafunga sili sinywi siku 7. Yeye ana miaka 5. Amen. Roho Mtakatifu huyu ambaye yuko ndani yetu ataruhusuje huyu mtoto hafe? Unafikiri vilitoka huku chini havijui? Unamtoa chini, unamfundisha namna ya kuwa. Amen.
Amina.
Haleluya. Leo anakwenda huko anakutana na watu wengine, ana kinachomlinda ni maombi yako. Anatakiwa pia na yeye awe na nguvu akusaidie na wewe. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja eh? Aliyeguna nani? Nimesema miaka 5 wewe. Usigune. Nakwambia ukweli. Kuna wengine hapa yani unatakiwa kuwa bandidu. Si ndivyo eh? Uwe nani? Sio kwamba upendi, unampenda ili uwe bandidu. Ili kesho akiwa rais aseme bila baba nisingefika hapa. Navyo nitazama sasa kwamba na nina furaha naongea sababu nimezaa. Ningekuwa sijazaa ningekuwa unanisema sana. Haleluya.
Amina.
Kama huyu hapa, huyu piga hata siku moja jioni mpaka jioni. Hey, pia anakimbia kabisa, anajua mpira. Anajua kutamka majina ya wachezaji wote wa Simba. Huyo sasa anatakiwa afunge hata siku nzima kabisa mpaka jioni huyu. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa shida inakuja kwamba wewe mzazi mwenyewe kufunga ni shughuli, ni shida. Haiwezekani. Ukifunga saa 12 ikifika saa 4 asubuhi anza kusema Apostle, huu mfungo mgumu. Saa 4, mfungo mgumu saa 4. Na ikifika saa 9 itakuwaje? Sio utakuwa umekufa kidogo kufa. Amen.
Amina.
Nani hawezi kufunga hapa nimsaidie kuanzia leo aanze kufunga. Uweze kufunga, inua mkono wako. Yaani ukifunga unapata shida. Unamkumbuka mpaka mama yako unamkumbuka. Hivi. Yaani mnajifanya mnafungaga. Na wajua mjue mnanipenda si mjue. Ino sio shida. Wala sio aibu. Nataka nikusaidie kwa sababu ushindi upo huko.
Nani ambaye hawezi kufunga? Yaani unaweza ukafunga lakini unafunga kwa shida. Ni mmoja tu, wawili tu. Nyosha. Blandina, nyosha mkono kujua. Blandina, weka juu mkono. Hivi vizuri sana. Tena simama. Simama kabisa. Simama.